Him the rock of our salvation.
Biblia inamuita mwamba wa wokovu wetu.
In other words, he is the anchor of our faith.
Kwa maneno mengine, yeye ndiye nguzo wa wokovu wetu.
And he wants today, he is doing an audit.
Na leo hii anafanya uchunguzi, anachunguza
He is checking the quality of that worship that comes from your heart.
ile sifa za ibada ambayo inatoka moyoni mwako.
Now, today the Lord must be able to see the following in your worship.
Sasa leo hii lazima Bwana aone hii katika ibada yako.
We are not talking of a special group of worshipers. Hapana, all of us are worshipers. I want you to understand.
Hatuongei kuhusu kikundi speciali cha waabudu. Hapana, sisi sote ni waabudu. Nataka muelewe.
We have come to worship the Lord.
Tumekuja kumwabudu Bwana.
You must be able to know who are we worshiping, number one.
Lazima uweze kujua tunamwabudu nani ya kwanza.
We are worshiping God,
Tunamwabudu Mungu,
the creator of heavens and the earth.
yule ambaye aliumba mbingu na nchi.
Yahweh. If you read his names in the Bible, he's called Yahweh.
Yahweh. Iwapo utasoma majina yake kwenye Biblia, anaitwa Yahweh.
He is Jehovah.
Yeye ni Yehova.
He is El Shaddai.
Yeye ni El Shaddai.
He is Adonai.
Yeye ni Adonai.
The Hebrew names that the Bible gives him.
Majina ya Kiebrania ambayo Biblia inampa.
The way he is called and addressed in the Bible.
Jinsi ambavyo anaitwa katika Biblia.
The terrible God of Israel.
Mungu wa kutisha wa Israeli.
Consuming fire according to the book of Hebrews chapter 12:28.
Moto ulao kulingana na kitabu cha Waibrania 12:28.
Jehovah Shammah.
Yehova Shama.
Jehovah Nisi.
Yehova Nisi.
That is the one you have appeared before today that you may be able to worship, even as we begin this worship today.
Huyo ndiye leo hii umekuja mbele zake hata tunapoanza ibada ya siku ya leo.
So it's a serious business that you have come to do in the altar today.
Kwa hivyo ni shughuli ya kumaanisha ambayo umekuja kufanya katika madhabahu leo hii.
We are worshiping God who is in heaven.
Tunamwabudu Bwana yule ambaye yuko mbinguni na yeye anaona.
And he sees. The Bible begins to highlight him here. He says he is the great king above all gods.
Biblia inaanza kutoa hoja zake hapa. Inasema yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote,
Juu ya wafalme wote pia.
juu ya wafalme wote,
Juu ya miungu, you are right. Juu ya miungu.
juu ya miungu yote.
He is the great God.
Yeye ni Mungu mkuu, Mungu wa kipekee, yule ambaye anastahili kuabudiwa.
The only God that is worthy to be worshipped. The Bible says he's the great king.
Yeye, Biblia inasema ya kwamba yeye ni mfalme mkuu.
The depths of the earth are in his hand. The depth, vilindi vya dunia viko kwa mikono yake.
Vilindi vya dunia viko katika mikono yake.
He has the names, our names, all of us, our names he has inscribed in the palm of his hands.
Majina yetu sisi sote ameweka katika mkono wake.
He that is able to count the number of the hairs that you have.
Yule ambaye anaweza kuhesabu nywele ambazo uko nazo idadi.
He says he's the great king, the God, God of heaven, El Shaddai, the great king, the mighty God.
Anasema ni mfalme mkuu, Mungu wa mbinguni, El Shaddai, Mungu mkuu.
He owns everything.
Kila kitu ni chake.
Revelation 14, verses number 1 to 6, all down there. The angel proclaims that worship him alone, worship God alone.
Ufunuo 14:1 kuendelea, Biblia inasema muabudu yeye peke yake.
He's the only one that is worthy of worship.
Yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa.
He is worthy of honor, worthy of worship.
Anastahili heshima. Anastahili ibada.
The one you have come to worship this morning.
Yule ambaye umekuja kumwabudu asubuhi ya leo.
The one who divided the Red Sea. He split the Red Sea.
Yule ambaye aligawanisha bahari ya Shamu.
He holds the earth.
Yeye anashika dunia.
He has created the galaxies,
Ameumba zile nyota.
the constellation and everything.
Zile nyota na kila kitu.
The solar system. The solar system.
Ile solar system,
The earth and the universe and everything and the sea. The creatures that we know and the ones that we do not know.
mbingu na dunia, viumbe ambavyo tunajua na vile ambavyo hatujui.
He is the ruler. He owns the governments. He is the most powerful God.
Yeye ni mtawala, anamiliki utawala zote. Yeye ni Mungu mwenye nguvu zaidi.
He judges the intent and the hearts of men.
Yeye anaangalia kusudi la mioyo ya binadamu.
He is a terrible God, a serious God.
Yeye ni Mungu wa kutisha, Mungu wa kumaanisha.
You cannot compare him. You cannot. You cannot.
Hauwezi kumfananisha, hauwezi kamwe.
He is a living God. He is the one that is alive.
Yeye ni Mungu aishie,
The God of the mightiest, mightiest prophets.
Mungu wa manabii wakuu wakuu zaidi wa Bwana.
He is the God of Israel.
Yeye ni Mungu wa Israeli.
He is Jehovah.
Yeye ni Yehova.
There is no other God like him.
Hakuna Mungu mwingine kama yeye.
People have written beautiful songs about him.
Watu wameandika nyimbo za kupendeza kumhusu.
How are you appearing to worship him today, this morning?
Unajitokeza jinsi gani kumwabudu asubuhi ya leo?
He must be able to see the following in your life, in your heart this morning as you worship him.
Lazima aone yafuatayo katika moyo wako asubuhi ya leo unapomwabudu.
Whether you serve in the special department of worship or you're just a member or you are anybody, all of us are created to worship the Lord.
Iwapo unatumika katika kikundi cha kuabudu spesheli ama katika kanisa, sisi wote tumeumbwa tumwabudu.
He must be able to see reverence.
Anastahili kuona hofu,
Reverence to him.
hofu kwake.
He must be able to see reverence.
Lazima aone hofu,
Is he seeing reverence? Ya kwamba it's not just anything, even how you worship him, with a lot of reverence.
sio chochote kile, ila tu vile unamwabudu, hata kwa hofu.
He must be able to see the fear of the Lord.
Lazima aone hofu ya Bwana.
He says, I'm reading Psalms 96, then I combine all now.
Asema, nasoma Zaburi 96 kisha nichanganye zote sasa,
And Psalms 97. I'll finish with, and Psalms 98. I'll skip Psalms 96 and go to Psalms 97, 98.
na Zaburi 98, nitaruka 97 niende 98.
Psalms 96.
Zaburi 96.
Sing to the Lord a new song.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya,
Sing to the Lord all the earth.
mwimbieni Bwana nchi yote.
Sing to the Lord, praise his name, proclaim his salvation day after day.
Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake kila siku, siku kwa siku.
Declare his glory among the nations,
Wahubirini mataifa habari za utukufu wake,
his marvelous deeds among all peoples.
na watu wote habari za maajabu yake.
For great is the Lord and most worthy of praise. He is to be feared above all gods.
Kwa kuwa Bwana ni mkuu mwenye kusifiwa sana na wa kuhofiwa kuliko miungu yote.
You can read and read and read.
Unaweza kusoma na kusoma na kusoma.
Verses number 8.
Mstari wa 8.
Ascribe to the Lord the glory due his name.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake,
Bring an offering and come into his courts.
leteni sadaka mkazingie nyua zake.
Worship the Lord in the splendor of his holiness.
Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu,
Tremble before him, all the earth.
tetemekeni mbele zake nchi yote.
The Lord must be able to see trembling in your heart.
Bwana lazima aone kutetemeka ndani ya moyo wako.
Even as a worshiper, as you come here to the altar today, this morning,
Hata kama mwabudu unapokuja katika madhabahu kuabudu asubuhi ya leo,
the Lord must be able to see the trembling inside your heart.
Bwana lazima aone kule kutetemeka ndani ya moyo wako.
Remember, he's the one who killed Nadab and Abihu when they did not tremble in their hearts as they worshiped the Lord.
Kumbuka yeye ndiye aliua Nadabu na Abihu wakati ambapo hawakutetemeka walipokuwa wakiabudu mbele za Bwana.
He should be able to see trembling in your heart.
Anastahili kuona kutetemeka ndani ya moyo wako.
He must be able to see reverence and honor.
Lazima aone hofu na kuogopa na heshima.
He must be able to see honor, honor, honor to the Lord.
Heshima. Lazima aone heshima kwa Bwana.
He must be able to see.
Lazima aone.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Humility, as you come before this magnitude, this God of Israel, you must humble, you must humble.
Unyenyekevu. Unapokuja mbele ya huyu Mungu wa Israeli, lazima unyenyekee.
Do you kneel before him in humility?
Je, unapiga magoti mbele zake kwa kunyenyekea?
Do you lie prostrate before the Lord in humility?
Je, unalala kifudifudi mbele zake kwa kutetemeka?
Do you lift up your hands in total surrender in humility before the Lord?
Je, unainua mikono yako kwa kujisalimisha kamilifu kwa kuogopa mbele za Bwana kwa unyenyekevu?
Another thing that he must be able to see is surrender.
Kitu kingine ambacho unafaa kuona ni kujisalimisha.
You must be able to surrender before this great God.
Lazima uweze kujisalimisha mbele ya huyo Mungu mkuu.
Have you surrendered before this great God of Israel?
Je, umejisalimisha mbele ya huyo Mungu mkuu wa Israeli?
Because if you don't surrender, you cannot worship.
Kwa sababu hapo utajisalimisha, hautaabudu.
These are what we call irreducible minimums as you come to worship the Lord this morning.
Hizi vitu ndivyo tunaita zile za kiwango cha chini kabisa unapokuja mbele za Bwana kumwabudu.
Remember today, before I read the final scripture
Kumbuka leo hii, kabla nisome andiko la mwisho kwa asubuhi hii, watu wabarikiwa.
for this morning, blessed people, the Lord has given us a privilege.
Bwana ametupatia tunku.
Hallelujah.
Haleluya.
A privilege that we may be able to appear and worship him before the Lord.
Tunku,
Be worship.
ili kwamba tukaweze kutokea na kumwabudu mbele za Bwana.
I want to read 1 Timothy chapter 2 verses 8. Then I'll come back and finish with Psalms 98.
Nataka kusoma Timotheo wa kwanza.
Inaonekana seems keyboardists have refused to come, so we'll just begin. Wow. Hallelujah.
Haleluya.
1 Timothy chapter 2 verses 8.
Timotheo wa kwanza 2:8.
I'm reading it now.
Ninasoma sasa hivi.
1 Timothy chapter 2 verses 8.
Timotheo wa kwanza mlango wa 2:8.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Timothy chapter 2 verses 8.
Timotheo wa kwanza 2:8.
Then I will come and finish with Psalms 98.
Kisha nitamalizia na Zaburi 95.
Therefore, I'm reading from the New International Version.
Nasoma katika tafsiri ya NIV.
And then I will read in New Living Translation Version.
Kisha nitasoma katika tafsiri ya NLT.
Therefore, I want men everywhere to pray, lifting up holy hands without anger or disputing.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono yao iliyokata pasipo hasira wala majadiliano.
Soma tena.
Biblia inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
New Living Translation. In every place of worship, I want men to pray with holy hands lifted up to God, free from anger and controversy.
Katika mahali pote pa ibada nataka wanaume waombe kwa Bwana huku wakiinua mikono yao pasipo hasira wala majadiliano.
The Bible says that we may be able to lift up our holy hands before the Lord.
Biblia inasema ili kwamba tukaweze kuinua mikono yetu mitakatifu mbele za Bwana.
That as we appear to worship,
Hata tunapotokea kuabudu,
you might be able to appear in holiness.
unaweza kujitokeza kwa utakatifu unapoinua mikono yako kuabudu jinsi hii mbele za Bwana.
And as you lift up your hands to worship, like this before the Lord. He's saying as you appear to worship like this before the Lord,
Anasema unapojitokeza kuabudu namna hii mbele za Bwana.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord wants to see holy hands before him.
Bwana anataka kuona mikono mitakatifu mbele zake.
He says, I want men everywhere that while they pray, while they worship, in every place of worship. He says, in every place of worship,
Anasema katika kila mahali pa ibada, anataka binadamu kila mahali wanapoabudu,
let men pray, lifting up their holy hands before the Lord.
wacha binadamu waabudu wakiinua mikono yao takatifu mbele za Bwana.
Like this before Jehovah.
Jinsi hii mbele za Bwana.
Holy hands like this.
Mikono mitakatifu jinsi hii.
No wonder now you find people do not lift up their holy hands.
Haijalishi sasa
They don't lift up their holy hands. And yet the Bible has commanded.
unapata watu hawainui mikono yao, ila maana Biblia imeamrisha.
As you come to worship this morning, the Lord wants to see reverence and holy worship.
Unapokuja kuabudu asubuhi ya leo, Bwana anataka kuona hofu na ibada takatifu.
I want us to look at Psalms 98 finally as we finish.
Nataka tuangalie Zaburi 99, 98 tunapomalizia.
The Bible says, sing to the Lord a new song,
Biblia inasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya,
for he has done marvelous things. His right hand and his holy arm have worked salvation for him.
kwa kuwa amefanya mambo ya kutisha.
The Lord has made his salvation known
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wake wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umetenda wokovu.
and revealed his righteousness to the nations.
Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, amedhihirisha haki yake.
Verses 9, the Bible says.
Mstari wa 9 Biblia inasema, mstari wa 8,
Verses 8. The rivers clap their hands.
mito na ipige makofi,
Let the mountains sing together for joy.
wacha milima na iimbe kwa furaha.
Let them sing before the Lord, for he comes to judge. He will judge the world in righteousness and the peoples with equity.
Wacha waimbe mbele za Bwana, maana atahukumu ulimwengu wa haki na mataifa kwa adili.
We can read Psalms 99. Let me connect Psalms 99. The Bible says, verses 1, the Lord reigns, let the nations tremble. He sits enthroned between the cherubim, let the earth shake.
Biblia inasema mstari wa kwanza, Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka, ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika.
Exalt the Lord our God, verses 5. Exalt the Lord our God and worship at his footstool. He is holy.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu.
Moses and Aaron were among his priests. Samuel was among those who called on his name. They called the Lord and he answered them.
Musa na Haruni miongoni mwa makuhani wake, na Samueli miongoni mwa waliitao jina la Bwana. Walipomuita Bwana aliwaitikia.
What are the things the Lord must see in your heart today as you come to worship Him?
Ni mambo gani ambayo Bwana anapaswa kuona katika moyo wako leo hii unapokuja kumwabudu?
As you come to worship the Lord this morning,
Unapokumwabudu Bwana asubuhi ya leo,
the Lord must be able to see exaltation.
Bwana lazima aone kumkweza.
You must be able to exalt the Lord.
Lazima uweze kumkweza Bwana.
And no one will be able to exalt Him for you. You must do it yourself.
Na hakuna yule ambaye ataweza kumkweza kwa ajili yako, lazima ujifanye mwenyewe.
You must be able to exalt the Lord, exalt Him.
Lazima uweze kumkweza Bwana, kumuinua juu zaidi.
Lift Him higher. And you can lift Him higher with your hands, you lift with your mouth, with everything you do. Sema, Bwana, tunakuinua, we lift you.
Na unaweza kumuinua kwa mikono yako, kwa kila kitu, na kusema Bwana tunakuinua.
He must be able to see that.
Lazima uweze kuona hilo.
What are the things the Lord must be able to see in your life this morning?
Ni mambo gani yapaswa Bwana aone katika maisha yako asubuhi ya leo?
He must be able to see adoration.
Lazima aone kukwezwa.
You adore Him.
Umkweze, unamuhimidi,
Unamuhimidi. Unamsujudu.
unamsujudu,
Unamwabudu.
unamwabudu,
Unamuinamia. You bow before Him.
unamuinamia, unainama mbele zake, unamuinua,
You lift Him. You honor Him. You kneel before Him.
unamuheshimu, unapiga magoti mbele zake.
What are the things that we have? What are the things that constitute irreverence? Irreverence to the Lord.
Ni mambo gani ambayo inahusisha kutomhofu Bwana?
Worshiping, number one, worshiping while your heart is away, is at home.
Kuabudu wakati moyo wako uko mbali, uko nyumbani.
Looking at another person, checking at how another, number two, looking at how another person is worshiping the Lord.
Nambari ya pili, kutazama jinsi ambavyo mtu mwingine anamwabudu Bwana.
Walking around in the church when people are worshiping, you will come later while preaching has begun. You don't want to worship.
Kutembea ndani ya kanisa wakati watu wanaabudu, utakuja baadaye wakati wa mahubiri, hautaki kuabudu.
The enemy giving you a lot of movements, a lot of movements all across. You're just walking. You don't want to worship the Lord.
Adui anakupatia kutembea kwingi wakati wa ibada, hautaki kuabudu mbele za Bwana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Dishonor before the Lord.
Kutomheshimu Bwana.
Worshiping the Lord out of lack of fear
Kumwabudu Bwana bila hofu
while you are disconnected.
wakati umejitenga, umejitenganisha.
These are the things the Lord, these are the things that constitute irreverence worship before the Lord.
Haya ndiyo mambo ambayo inahusisha kuabudu bila kuhofu Bwana.
Psalms 150, Psalms 150 finally.
Zaburi 150 hatimaye.
Psalms, I don't know kama keyboardist wamefika, kama hawajafika tutawachana tu nao basi. Bwana asifiwe. Psalms 150.
Zaburi 150.
The Bible says, kama wamefika waanze kuset that song.
Biblia inasema
Anzeni kuitafuta. Huyu ndugu anacheza gani? Kuja kuja chukua kiti. We must do that song. Hakuna shortcut. Bwana tulipewa wimbo, we must. Ndugu, siingie kwa keyboard yako. Brother, anzeni kupanga ndio. Psalms 150.
Zaburi 150.
Mumesikiza hiyo wimbo all through, tunaingia tu direct. Hata ikitoka mbaya, bora tumeobey. Because hallelujah.
Haleluya.
Psalms 150.
Zaburi 150.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Psalms 150. Someone on fire. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise God in his sanctuary.
Msifuni Mungu mahali patakatifu pake.
Praise him in his mighty heavens.
Msifuni katika anga la uweza wake.
Praise him for his acts of power.
Msifuni kwa matendo yake makuu.
Praise him for his surpassing greatness.
Msifuni kwa kadri ya wingi ya ukuu wake.
Praise him with the sounding of the trumpet.
Msifuni kwa mvumo wa baragumu.
Praise him with harp and lyre.
Msifuni kwa kinanda na kinubi.
Praise him with the tambourine and dancing.
Msifuni kwa matari na kucheza.
Praise him with the strings and flutes.
Msifuni kwa zeze na filimbi.
Praise him with the clash of cymbals. Praise him with the resounding cymbals. Let everything that has breath praise the Lord.
Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
This is what the Lord says,
Hiki ndicho Bwana asema,
that we may be able to praise him.
ya kwamba tukaweze kumsifu
The Lord must be able to see praise in your heart.
Bwana. Lazima akaone sifa ndani ya moyo wako.
Whether you have eaten, whether you have slept hungry, whether you are sick, whether you don't have a job, the Lord must be able to have praise, to see praise.
Iwapo umekula, iwapo umelala njaa, iwapo wewe ni mgonjwa, iwapo hauna kazi, Bwana lazima aone sifa.
And you cannot be able to give him praise if you're not thankful, you're not grateful.
Na huwezi weza kumpa sifa iwapo huna shukrani.
He must be able to see gratefulness To the Lord from your heart.
Lazima aone shukrani kwa Bwana kutoka moyoni mwako.
He must be able to see.
Lazima uweze kuona.
The Lord must be able to see gratitude, that you are grateful to him.
Bwana lazima aone shukrani ya kwamba unamshukuru yeye.
You cannot be grateful if you are a complaining Christian. You are a murmuring Christian.
Huwezi kuwa na shukrani iwapo wewe ni Mkristo anayenung'unika.
Are you aware that murmuring replaces gratitude before the Lord?
Je, unajua kunung'unika kunachukua kushukurudisha nafasi ya shukrani mbele za Bwana?
Nafasi ya shukurani. Murmuring, complaining
Kunung'unika, kulalamika
replaces a heart of worship.
inachukua nafasi ya ibada ndani ya moyo wako.
Inaondoa nafasi ya ibada.
Inaondoa nafasi ya ibada.
What does the Lord want you to do today?
Bwana anataka ufanye nini asubuhi ya leo?
He wants you to remove all complaining.
Anataka utoe kulalamika kwote.
Oh, this person did not do it for me like this.
Huyu mtu hangenifanyia jinsi hii.
Oh, I don't have this.
Sina hiki.
Oh, I am not like this.
Mimi siko jinsi hii.
Oh, I am lowly.
Je, mimi niko chini?
Oh, I have nothing.
Mimi sina chochote.
Lord, you have not loved me enough.
Bwana, hujanipenda ya kutosha.
Lord,
Bwana,
you are complaining every day, even in your prayer.
unanung'unika kila siku hata kwenye maombi yako.
What are the things the Lord does? The Lord wants you to take out today.
Ni mambo gani ambayo Bwana anataka uondoe siku ya leo?
Because he wants to see praise in your heart.
Kwa sababu anataka sifa kwenye moyo wako.
He wants to see the shouts of joy
Anataka kuona shangwe za furaha ndani ya moyo wako.
inside your heart. Because the Lord is not our age mate.
Kwa sababu Bwana si wa umri wetu.
The Lord is Adonai.
Bwana ni Adonai.
He is Jehovah.
Yeye ni Yehova.
He is a great God.
Yeye ni Mungu mkuu.
He is incomparable.
Yeye hawezi kufananishwa.
He is a holy God.
Yeye ni Mungu mtakatifu.
He is enthroned between the cherubims.
Yeye amekwezwa kati ya makerubi.
The four living creatures cannot even look at him like this.
Wale viumbe wanne wanaoishi hawezi mwangalia jinsi hii.
They bow down to worship.
Wanainama mbele zake kuabudu.
They don't look at him like this.
Hawamwangalii jinsi hii.
His holiness carries the dread of God.
Utakatifu wake unabeba kutisha kwa Bwana.
And yet as we have worshipped him carelessly in our own terms and conditions.
Ilhali sisi tunaabudu kwa kutojali jinsi tunavyotaka tu.
That when we have money, now we'll worship with joy.
Ya kwamba
Sasa mshahara imeingia, that salary has come, now we can worship with a lot of joy because salary has come.
wakati tunazo pesa ama mshahara imeingia tunaabudu kwa furaha, manake tumepata pesa.
When now we are full, we have eaten, we are full.
Wakati sasa tumejaa, tumekula, tumejaa.
Now, Lord, we can worship with joy.
Sasa tunaweza abudu kwa furaha katika hali zetu wenyewe, katika viwango zetu wenyewe.
In our own terms. We worship in our own terms. The Lord must see gratitude and joy in your heart.
Bwana lazima aone furaha na kushukuru ndani ya moyo wako.
So today, this morning, I want you to forget everything and focus on worship the Lord.
Kwa hivyo leo asubuhi hii nataka usahau kila kitu na ulenge kumwabudu Bwana.
Worship is an important tool that must be taken seriously.
Ibada ni chombo muhimu, lazima kichukuliwe kwa kumaanisha.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tunaanza Josiah. Ndugu, chukua microphone, tunaanza ile wimbo. Worshipers, songeni karibu. Hakuna shortcut, please. Once I cannot imagine that today we were going to just like that. Ile wimbo inaitwaje? His name is Master. Anzieni tu hapo polepole nyuma as I share a few things here. Anzeni, wapatie microphone. Songeni hivi. Ona nani, Pastor Jiwe, songesha kiti yako huko. Mbili huko. Ona Pastor, songesha kiti huko. Hizi viti hapo mbili kama hivi karibu tu hapo, worship pastor hapo. The Lord wants to see reverence, obedience. What is another thing as we finish? The Lord wants to see. He wants to see obedience.
Bwana anataka kuona utiifu.
He wants to see obedience.
Anataka kuona utiifu.
You must be able to anchor your life on obedience
Lazima uwekeze maisha yako kwa utiifu mbele za Bwana.
before the Lord. He must be able to see obedience before.
Lazima aone kutii mbele za Bwana.
Obedience before the Lord.
Utiifu mbele za Bwana.
Have you obeyed the word of God?
Je, umelitii neno la Mungu?
Have you obeyed the scripture?
Umeweza kutii neno la Mungu?
Have you obeyed Jehovah inside your heart?
Umetii Yehova ndani ya moyo wako?
Because you will never be able to be an effective worshiper if you anchor your life on what you call disobedience.
Kwa sababu hautaweza kuwa mwabuduo kamilifu iwapo utawekeza maisha yako kwa kutotii.
The Lord wants to see obedience in your heart.
Bwana anataka kuona utiifu ndani ya moyo wako.
Ndugu, wewe huwezi cheza grand ndio nya Yesu acheze nini? Oh, utacheza strings. Sawa. We'll play the two keyboards. Yes. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us clap to the Lord.
Wacha tumpigie Bwana makofi.
How many are going to worship the Lord seriously this morning now?
Ni wangapi wanaenda kumwabudu Bwana kwa kumaanisha asubuhi ya leo?
Seriously this morning.
Kwa kumaanisha asubuhi ya leo.
Praise with a heart full of joy.
Na moyo uliojawa na furaha.
Because sometimes you say, oh, let us shout before the Lord and give him praise. Then somebody does not have joy because he did not whatever. He's just like there. He's not joyous. He doesn't want it. It's like he's being forced.
Kwa sababu wakati mwingine tunasema tupaze sauti mbele za Bwana kwa shangwe, lakini wengine hawataki kutoa sauti mbele za Bwana kwa maana ni kama wanasukumwa.
If you consider the things the Lord has done, you can write them in a book. You will not finish.
Iwapo utaangalia ile mambo ambayo Bwana amefanya, unaweza andika kwenye kitabu, huwezi kamilisha.
You can write them in a book. You will never finish. It will never end. You will never finish.
Unaweza andika kwenye kitabu, hautamaliza, huwezi kamilisha.
Number one, he has given you life.
Ya kwanza amekupea uhai.
That is why he's saying, let everything that has breath praise the Lord.
Ndio maana anasema wacha kila kitu kinachopumzi kimwabudu Bwana.
He has given you life.
Amekupa uzima.
He has given you health.
Amekupa afya.
You have breath.
Unayo pumzi.
You are breathing free oxygen. Hewa bure.
Unavuta hewa safi.
He has given you protection.
Amekupatia ulinzi.
Your heartbeat is normal.
Moyo wako unadunda kawaida.
Your blood has never stopped circulating.
Damu yako haijawacha kuzunguka.
He has given you food.
Amekupatia chakula.
He has given you brain.
Amekupatia mawazo, akili.
He has given you feet.
Amekupa miguu.
Your veins and arteries are okay.
Neva zako zinafanya vizuri.
Every fiber in your being is working.
Kila kitu katika mwili wako unafanya vizuri.
He has given you safety, health, and protection.
Amekupatia ulinzi na afya na ulinzi.
He has given you a family.
Amekupatia familia.
He has given you a functional heartbeat.
Amekupatia moyo unaodunda vyema.
He has given you a beautiful, a wonderful eye socket.
Amekupatia macho mazuri.
Your pupil is not dilated.
Macho yako haijaharibika.
You can be able to see clearly.
Unaweza kuona vyema.
He has given you a powerful eardrum.
Amekupatia masikio mazuri.
And he has not allowed the eardrum to burst.
Hajaruhusu masikio yaharibike.
He regulates the amount of sound that your ear is able to carry, to contain.
Anasawazisha yale sauti ambayo inaingia kwenye masikio yako, ambayo masikio inaweza kubeba.
So that if it goes beyond 120 decibels, you will go deaf.
Ili kwamba inapoenda katika kiwango cha 120 na juu, unaenda kuwa kiziwi.
He is God.
Yeye ni Mungu.
For what he has done, he deserves honor.
Kwa kile ambacho amefanya anastahili heshima.
Why have you worshipped him in your own terms?
Kwa nini unamwabudu katika kauli yako mwenyewe?
Hallelujah.
Haleluya.
Let us clap to the Lord.
Wacha tupigie Bwana makofi.
So there's a song I want us to practice with the worshipers.
Kuna wimbo nataka tufanye kufunzi na waabudu.
Don't worry, just carry it live. Hakuna shida. We are doing it. Let's go. Okay. Remember, pastors, we are having a meeting saa tatu.
Kumbuka wachungaji tunao mkutano saa 3.
And the elders, I'm waiting for a few elders to come.
Na nangoja wazee wa kanisa wafike.
Tengeneza microphone technician. Thank you. Sawa. Ehe. Wapatie microphone sasa. Give them microphone.
Let me read another scripture here. Kuja kidogo mbio mbio. Just find it, muonyeshe, just take time muonyeshe kama just show him if he can find that strings. We are doing well. Mpaka it must work. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us clap to the Lord.
Wacha tumpigie Bwana makofi.
Let's clap to the Lord Jesus.
Wacha tumpigie Bwana Yesu makofi.
So listen.
Kwa hivyo sikiza.
If you take that song alone, it gives adoration to the Lord. Just listen to the words of that song alone. Those of us who are seated behind, just come closer. It's songeni mbele. Ushers, unawacha tu watu. Let's bring people hapa hivi jameni. Bwana asifiwe sana. Let me read as I find it. Muonyeshe tu. I just deal with him. Ukimuonyesha then utapata. Thank you. Alafu overseer usijali, unaweza onyesha tu watu sauti hapo hivi. Just show them the voice. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I'm reading Psalms chapter 2 verses 8. How ought you to appear to worship him before the Lord?
Nasoma Zaburi 2:8.
Psalms chapter 2 8.
Zaburi 2:8, unapaswa kutokeza jinsi gani mbele za Bwana?
Psalms chapter 2 verses 8.
Zaburi 2:8.
2:8. The holy word of the Lord says
2:8. Neno takatifu la Bwana lasema asubuhi hii.
this morning, the word of the Lord says,
Neno la Bwana lasema.
we can even read verses 11.
Tunaweza hata kusoma mstari wa 11.
Serve the Lord with fear and rejoice with trembling.
Mtumikieni Bwana kwa hofu na mshangilieni kwa kutetemeka.
Kiss the Son, lest he be angry and you be destroyed in your way.
Mbusu mwana asije akakasirika, nawe ukaangamizwa katika njia yako.
For his wrath can flare up in a moment.
Kwa maana hasira yake inaweza kuwaka ghafla.
Blessed are all who take refuge in him.
Heri wote wanaomkimbilia.
In this last segment, I'm looking at the things that will anger the Lord, the things that can anger the Lord.
Katika awamu hii ya mwisho naangalia masuala ambayo yanaweza kumkasirisha Bwana.
And why you must be cautious as you handle the subject of worship in the house of the Lord.
Na kwa nini unapaswa kumakinika unapoangalia ibada katika nyumba za Bwana, nyumba ya Bwana.
So once I do that in the next 2 minutes, then we'll continue. Pole pole to people. Now listen.
Sikiza.
Listen.
Sikiza.
The holy word, the word of the Lord comes out very clear.
Neno takatifu la Bwana linajitokeza kikamilifu zaidi.
And you've seen the exaltation of God, how God is exalted.
Na umeona jinsi gani Bwana anapaswa kukwazwa.
And we have just said, ya kwamba even if you were to list the things the Lord has done to you,
Na tumesema kwamba hata iwapo utaandika yale mambo ambayo Bwana amekutendea,
He has done for you many things. Ametenda maajabu.
ametenda maajabu, amekutendea mambo mengi.
Because sometimes the way we worship the Lord, as though He has not done anything for us.
Kwa sababu wakati mwingine tunapoabudu Bwana ni kama kwamba hajatufanyia chochote.
As though we are complaining before Him.
Ni kama kwamba tunalalamika mbele yake.
We have worshipped in carelessness.
Tumeabudu kwa kutojali.
Look at this.
Tazama hii.
The Bible says, you must be able to please the Son,
Biblia inasema lazima uweze kumfurahisha mwana, ama Bwana atakasirika.
or the Lord will be angry. If Jesus is not pleased with you, God the Father will be angry with you.
Iwapo Yesu hatafurahia na wewe, Mungu Baba atakasirika na wewe.
And his wrath will flare. So awareness, the awareness that the wrath of God can flare up in a moment
Kule kujua ya kwamba hasira za Bwana zinaweza kuwaka kwa ghafla
is what will make you now worship the Lord with a lot of reverence now.
ndio kile ambacho kitafanya mwabudu Bwana kwa kuhofu kwingi sana.
Because then Revelation 14, you see, it says, worship the Lord, worship him alone. The angel proclaims and says, worship him alone.
Kwa sababu Ufunuo 14 anasema mwabudu peke yake, mwabudu yeye peke yake.
When do we appear before the Lord?
Tunajitokeza jinsi gani mbele za Bwana?
How do we appear before the Lord?
Tunajitokeza jinsi gani mbele ya Bwana?
Let's read the final scripture, Romans chapter number 8.
Wacha tusome andiko la mwisho, Warumi 8.
Romans chapter number 8.
Warumi 8.
Hallelujah.
Haleluya.
Romans chapter number 8.
Warumi mlango wa 8.
Romans chapter number 8.
Warumi mlango wa 8.
Number 12. Romans chapter 12.
12.
The holy word of the Lord says, therefore I urge you.
Neno takatifu la Bwana lasema,
Romans chapter 12, verse 12.
kwa hiyo ndugu zangu,
Therefore I urge you, brothers, in view of God's mercies, to offer your bodies as living sacrifices,
kwa hivyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na iliyompendeza Mungu.
holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship.
Hii ndiyo ibada yenu yenye maana.
The Lord is calling you today.
Bwana anawaitia siku ya leo
to a spiritual act of worship.
katika kitendo cha utakatifu cha kuabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
And this spiritual act of worship,
Na katika kitendo hii cha kiroho cha kuabudu
you cannot be able to do it unless you are holy. You have offered holy sacrifice before the Lord.
huwezi kufanya iwapo tumetoa dhabihu takatifu mbele za Bwana.
So today, as we appear
Kwa hivyo leo hii tunapojitokeza katika kuabudu mbele za Bwana, Bwana asifiwe.
in worship before the Lord, Bwana asifiwe sana. You must be able to throw away carelessness,
Lazima utoe kutojali, kutohofu na kutojali, kupuuza na kutohofu mbele za Bwana.
irreverence, and ignorance, and dishonor before the Lord. So let's continue, Josiah.
Wacha tuendelee.
One more time, then we'll begin the worship. Yes, while we are seated like that, that's all right.
His name is Master, Savior, Lion of Judah, Blessed Prince of Peace, Shepherd, Fortress, Rock of Salvation, Lamb of God is He. Son of David, King of the ages, eternal life. Holy Lord of glory, His name is life. His name is Master, Savior, Lion of Judah, Blessed Prince of Peace, Shepherd, Fortress, Rock of Salvation, Lamb of God is He. Son of David, King of the ages, eternal life. For your holy Lord of glory, He's a holy Lord of glory, and for your holy Lord of glory, your name is love, is love. Just take it again. His name is Start again, please. Sorry. His name is Master, Savior, Lion of Judah, Blessed Prince of Peace, Holy Lord of glory, His name is life. His name is Master, Savior, Lion of Judah, Blessed Prince of Peace, Shepherd, Fortress, Rock of Salvation, Lamb of God is He. Son of David, King of the ages, eternal life. You're the Holy Lord of glory. He's the Holy Lord of glory. And for you're the Holy Lord of glory, your name is life. His name is life. Again. Start again. His Just start again. His name is Master, Savior, Lion of Judah, Blessed Prince of Peace, Shepherd, Fortress, and Rock of Salvation, Lamb of God is He. Son of David, King of the ages, eternal life. Holy Lord of glory, His name is life. Name is Master, Savior, Lion of Judah, Blessed Prince of Peace, Shepherd, Fortress, Rock of Salvation, Lamb of God is He. Son of David, King of the ages, Is life. One more time. Just start again. His name is Master, Savior, Lion of Judah, Blessed Prince of Peace, Shepherd, Fortress, Rock of Salvation, Lamb of God is He. Son of David, King of the ages, eternal life. Holy Lord of glory, His name is life. His name is Master, Savior, Lion of Judah, Blessed Prince of Peace, Shepherd, Fortress, Rock of Salvation, Lamb of God is He. Son of David, King of the ages, eternal life. For the Holy Lord of glory, He's a holy Lord of glory, and for you're the holy Lord of glory, your name is life. His name is life.
Let us clap to the Lord Jesus. So let us clap to the Lord.
Makofi. Wacha tupigie Bwana makofi.
Let's clap to the Lord Jesus.
Wacha tupigie Bwana Yesu makofi.
Let us clap to the Lord.
Wacha tupigie Bwana makofi.
Somebody clap to the Lord Jesus. Very well.
Mtu mpigie Bwana makofi vyema kabisa.
Please clap to the Lord.
Tafadhali mpigie Bwana makofi.
Now you know that even that is part of worship. So clap to the Lord well.
Sasa unajua hata hapa ni kipindi cha ibada, kwa hivyo mpigie Bwana makofi.
Hallelujah. So as we begin, the worshipers, as you change to your gowns very quickly, we have run out of time.
Haleluya. Tunapoanza
We are going to worship. That song will present it like that so that you may know ya kwamba you must always do at all cost to ensure kwamba we execute the instruction. You'll do it like that. Ikitoka mbaya, shauri yenu ndio mtajua kwamba this is serious. I'm reading Revelation chapter 5.
Nasoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 5.
Nya Yesu, kuja kwa keyboard yako. Pastor Beatrice, kuja kwa keyboard yako ndugu, rudi kwa hii Josiah, set base sasa vizuri. We're beginning immediately. Revelation chapter 5.
Ufunuo 5.
Finally now, Revelation 5.
Hatimaye Ufunuo 5.
The Bible says in Revelation chapter 5,
Biblia inasema Ufunuo mlango wa 5.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible talks about the scroll and the lamb.
Biblia inazungumzia
The scroll and the lamb.
gombo na mwanakondoo.
Verses number 8.
Mstari wa 8.
Verses number 7, that is, the lamb came and took the scroll from the right hand of him who sits on the throne. He is seated on the throne.
Mstari wa 7, huyo mwanakondoo akaja na kukitwaa kile kitabu kutoka kwenye mkono wa kuume wa yule aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi.
The one that we are worshiping this morning is seated on the throne.
Yule ambaye tunaabudu asubuhi ya leo ameketi katika kiti cha enzi.
He is not our equal.
Yeye si wa umri wetu, hatutoshani na yeye.
He is the creator.
Yeye ni muumbaji.
The Bible says, it says,
Biblia inasema, asema
and when he had taken it, the four living creatures and the 24 elders fell down before the Lamb.
alipokwisha kukitoa kile kitabu, wale viumbe wenye uhai wanne pamoja na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya yule mwana kondoo.
They fell down. Look at that.
Wakaanguka chini. Tazama hiyo.
They went down on their bellies.
Kwenye matumbo yao.
They fell down before the Lamb of God.
Walianguka chini mbele ya mwana kondoo.
The dread of God.
Kutisha kwa Bwana.
And they began to say, each one had a harp, and they were holding golden bowls full of incense, which are the prayers of the saints. And they sang a new song.
Kila mmoja wao alikuwa na kinubi, nao walikuwa wameshika mabakuli ya dhahabu yaliyojaa uvumba, ambayo ni maombi ya watakatifu.
And they sang a new song.
Nao wakaimba wimbo mpya,
You are worthy to take the scroll
wewe unastahili kukitoa kitabu na kuzivunja lakiri zake,
and to open its seals, because you are slain, and with your blood you purchased men for God
kwa sababu ulichinjwa na kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu kutoka katika kila, ukamnunulia Mungu watu
from every tribe and language and people and nation.
kutoka katika kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa.
I wanted to finish with why do we worship the blood of Jesus?
Nataka kumalizia, kwa nini tunaabudu damu ya Yesu?
Harakisheni worshipers, we have run out of time. Why do we worship the blood?
Kwa nini tunaiabudu damu?
Because the blood of Jesus is so precious.
Kwa sababu damu ya Yesu ni ya thamani sana.
That blood is still alive until today.
Hiyo damu bado i hai hadi siku ya leo.
That blood is still flowing.
Hiyo damu bado inatiririka.
The Bible says the blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel.
Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abeli.
That is why we honor the blood. Make sure you worship the blood of Jesus this morning.
Ndio maana tunaiheshimu damu. Hakikisha umeabudu damu ya Yesu asubuhi ya leo.
In the Old Testament, they came before the Lord with the blood of bulls and animals.
Katika Agano la Kale walikuja mbele za Bwana na damu ya wanyama,
And it would only atone for the sins once in a year only.
na hiyo ingetakasa dhambi mara moja kwa mwaka ya kipekee.
They were to wait for a year, 1 year, so that their sins are atoned for. The high priest would go and stand before the Lord and minister.
Walikuwa wanangoja mwaka mzima ili dhambi zao zitakaswe, ili kuhani mkuu aende mbele za Bwana na shiriki.
But Jesus, he poured his blood once and for all.
Lakini Yesu akamwaga damu yake mara moja.
How I wish somebody would have clapped to Jesus Christ. You cannot keep quiet on that.
Natamani mtu angempigia Bwana makofi, huwezi nyamaza.
He shed his blood and he took away all our sins.
Alimwaga damu yake na kuchukua dhambi zetu sote.
So when we are worshiping the blood, you must ensure you participate in the worship of the blood.
Wakati tunamwabudu damu, hakikisha umejihusisha katika kuabudu damu.
Not that when we are worshiping the blood, unatangatanga huko nje, you are finding meetings, you are just finding excuse so that you find it is over. You know?
Sio wakati tunamwabudu Bwana unapata mikutano huko nje na kupata kijisababu ili kwamba upate imeisha.
Now you can see where the institution of the worship of the blood began from.
Sasa unaweza pata ile kuanzisha kwa kuabudu damu ya Yesu ilitokea wakati mwana kondoo wa Mungu amechukua tu kile kitabu, amechukua kile kitabu
When the Lamb of God just taken the scroll, he has opened its seals. And now they begin to worship the blood because you are slain. And with your blood you purchased men for God.
na sasa kuanza kuabudu ile damu, kwa maana kwa damu yako wameanza kuabudu Mungu, na kwa sababu ya damu yake
And because of his blood, he has purchased you and I.
amekununua mimi na wewe,
He has removed us from the curses of sin
ametutoa kwenye laana za dhambi
and removed the sting of death because he overcame the grave.
na kuondoa mauti, maana alishinda kaburi.
That is why you must be able to worship the blood of Jesus this morning.
Ndio maana lazima uweze kuabudu damu ya Yesu asubuhi hii ya leo.
So it's such a serious undertaking when we worship the blood.
Kwa hivyo ni kumaanisha sana tunapoiabudu damu.
Once the worship leader akiingia kwa madhabahu, then we'll continue.
That is why we are honoring the blood.
Ndio maana tunaiheshimu damu.
So, what are we supposed to do with the blood of Jesus this morning?
Tunapaswa kufanya nini na damu ya Yesu asubuhi ya leo?
We must be able to worship. Number one, worship the blood.
Lazima tuweze kuiabudu damu.
Number two, honor the blood.
Ya pili, kuheshimu damu.
Number three, revere the blood.
Ya tatu, kuogopa damu, kwa sababu hiyo damu inaishi.
Because that blood is alive. That blood is honorable.
Hiyo damu inaheshimika.
That blood is precious.
Hiyo damu ni ya thamani,
It is not like any gold and silver. It's not like gold and silver.
sio kama dhahabu na fedha, ni ya thamani.
It is precious. You must be able to worship with honor and reverence.
Lazima uweze kuabudu kwa hofu na kuogopa na kutetemeka.
Na kutetemeka. Not that you say, hiyo wimbo haikuniguza. No.
Sio kwamba kusema kwamba huo wimbo haukuniguza, hapana.
Why do we worship the Lord?
Kwa nini tunamwabudu Bwana?
Worship is never meant to make you happy.
Ibada haikustahili kukufanya ufurahi.
Why do we do special songs before the Lord?
Kwa nini tunaimba nyimbo special mbele za Bwana?
Not to entertain you, ati to make you happy. Ati sasa, ati oh, sisi leo hata tulikuwa tu entertain, hakuna kitu, whether you are happy or you are not, Jehovah must, he was worshipped.
Sio kwa kutumbuiza ama kukufurahisha.
Do you understand?
Iwapo unafurahia ama hapana, lazima Yehova aabudiwe.
The Lord is serious.
Bwana ni wa kumaanisha.
Let's begin to, hamjampatia microphone, let's begin to worship.
Wacha tuanze kuabudu.
Thank you. Let us clap to